Okay, wana issue kubwa ambayo imekuwa ikitake over katika mitandao ya kijamii katika mwezi huu wa tano. Nazungumzia issue kubwa kweli kweli ambayo ni issue ya mtu mzima Harmonize na baby mama wake ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama P, Mama Paula. Bwana, nikiomba uniazime sikio lako kama dakika 3 ama 4 ili mradi tuende sawa na tuweze kujua nini ambacho kimehappen siku hii ya leo baada ya mtu mzima Konde Boy Harmonize kusamehewa na mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja. Nikumbushe tu kwamba issue kubwa ambayo imekuwa ikitake over katika mitandao ya kijamii, nazungumzia katika mtandao ule pale wa Instagram, basi ni issue hii hapa ya mtu mzima Konde Boy Harmonize na ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bado tumeona wazi kabisa kwamba kuna vitu vingi vingi ambavyo mtu mzima Harmonize amekifanya kwa ajili ya mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja, aweze kurudi nyumbani na aweze kurudisha moyo nyuma na kuwa wapenzi kama walivyokuwa zamani. Tumeona wazi kabisa kwamba amekuwa akitengeneza mabango la takriban milioni 12 katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya, na pia vile vile tunaona wazi kabisa kwamba amenunua veni, lakini pia vile vile amenunua magari mawili ya takriban milioni 100. Nazungumzia gari zile za Range Rover Sport, rangi nyeupe na rangi nyeusi. Hii yote ni kwa ajili ya Kajala Masanja tu aweze kurudi nyumbani. Sasa bwana, tunafahamu kwamba siku ya jana mtu mzima Konde Boy aliweka wazi katika umma huu wa Kitanzania na kuthibitisha kwamba Kajala Masanja ameweza kumsamehe mtu mzima Harmonize na yuko tayari kabisa kabisa kurudi nyumbani ama kurudi upande mzima wa Salasala, nazungumzia upande ule wa nyumbani kwake Harmonize. Yaani yote kwa yote ni kwamba Kajala Masanja amefungwa na kumsamehe mtu mzima Harmonize na yuko tayari kabisa kabisa kurudisha uhusiano wao kimapenzi kati ya Harmonize na bibi mama yake ambaye ni Kajala Masanja. Sasa bwana, siku hii ya leo, yani nazungumzia mida sio mrefu, usiku huu huu wa siku ya Jumatano, mtu mzima Konde Boy ameonyesha kufurahi kweli kweli baada ya ex wake huyu ambaye ni Kajala Masanja kuweka wazi kusema kwamba yuko tayari kabisa kabisa kurudi kwa Harmonize na yuko tayari kabisa kumsamehe mtu mzima Harmonize kwa makosa yote ambayo alimtendea huko nyuma. Na kila mtu tumekuwa tukifahamu nini ambacho Harmonize alimtendea Kajala Masanja mpaka mambo yakawa ni mengi mengi kweli kweli, mpaka msamaha huu umechukua takriban mwaka sasa, ili mradi tu Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani kwa Harmonize. Sasa bwana, usiku huu hapa mtu mzima Konde Boy amefanya jambo kubwa kweli kweli, na hili jambo ambalo limeonyesha furaha kubwa kwa upande mzima wa Harmonize baada ya kusamehewa na mpenzi wake huyu hapa ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, wanasema wahenga kwamba vitu ambavyo vinachanganya dunia ama vitu ambavyo vinachanganya ulimwengu ni mapenzi na pesa. Yaani ukicheza na vitu hivi ambavyo viwili, basi roho yako itakuwa rehani pindi tu unapochezea mapenzi ya mtu ama pindi unapochezea pesa ya mtu. Basi ukae ukijua kwamba mapenzi na pesa ni vitu hatari sana zaidi duniani. Vitu hivyo viwili ni vitu hatari sana duniani. Sasa bwana, mtu mzima Konde Boy bwana, imeonekana siku hii ya leo baada ya kusamehewa na mpenzi wa Kajala Masanja ameingia studio. Nafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bwana amekuwa na studio nyingi na hata pale nyumbani kwake Salasala amekuwa na studio. Hivyo basi leo hii ameingia studio rasmi kabisa kwa ajili ya kuandaa album moja tu kwa ajili ya mpenzi wake huyu hapo Harmonize. Hebu imagine kwamba mtu anaingia studio na kuandaa nyimbo takribani 12 ama nyimbo zaidi ya 20 ili mradi tu kumwimbia mpenzi wake huyu ambaye amekuwa akimsumbua kweli kweli ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, leo hii ukipita katika mitaa ya Instagram katika upande mzima wa Insta story utagundua wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize bwana ameshana sisi akiwa studio, akiwa yeye pamoja na producer wake ambaye ni B-Boy, wakiwa wanatengeneza nyimbo na akiwa wanasuka beats tofauti tofauti kwa ajili ya kuandaa albamu ambayo itaenda moja kwa moja kwa mpenzi wake huyu ambaye ni Kajala Masanja. Na pia vile vile mtu mzima Harmonize bwana amesikika akisema kwamba anatengeneza albamu hii kuanzia nyimbo 1 mpaka nyimbo 12 kwa ajili ya Kajala Masanja. Yaani kuanzia 1 mpaka 12 ni nyimbo zote zitakuwa zikimhusu mwanadada huyu hapa ambaye ni Kajala Masanja. Hebu imagine kwamba mtu anaimbiwa albamu nzima. Hii imekaaje kaje kwa upande huu, lakini ni jambo kubwa ambalo Mtu mzima Harmonize anajaribu kuonyesha jamii kwamba amekuwa akivumilia na amekuwa akihitaji kwa hali ya juu penzi la Kajala Masanja, na ndio maana siku hii ya leo ameweka wazi na kusema kwamba atatoa albamu moja tu ambayo nyimbo zote zitakuwa zikimhusu Kajala Masanja na zitakuwa zikihusu penzi lake yeye kati ya Harmonize na baby mama huyu ambaye ni Kajala Masanja. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mapenzi bwana amekuwa akimchanganya kweli kweli Harmonize, tena hasa penzi hili hapa la mrembo huyu hapa ambaye ni Kajala Masanja. Bwana, mimi yangu macho nikaweza kuona nini ambacho mtu mzima Harmonize anakiandaa kwa ajili yetu na kwa ajili ya mpenzi wake ambaye ni Kajala Masanja katika mwaka 2022. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea katika albamu hiyo ambayo bado haijafahamika jina lake, lakini nini ambacho nyimbo zake hizo zitakuwa zikihusu kuhusu penzi hilo la Kajala Masanja na mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy katika mwaka 2022 anakuja kwa kasi kweli kweli, baada ya kuonesha wazi kabisa kusamehewa na mrembo wake huyo Kajala Masanja. Bwana, nikukumbushe tu kwamba mashabiki wa timu nzima ya Konde Gang akiongozwa na shabiki wao ambaye ni kishabiki kindakindaki, namzungumzia hapa Abi Kubanga, wameprinti t-shirt ambayo ikionyesha wazi kabisa kwamba anamplizi Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani kwa Harmonize, na azungumza mitaa ile pale ya Salasala. Lakini sio peke yake huyo ambaye ni Abi Kubanga, lakini tunaona wazi kabisa kwamba hata wachekeshaji wa comedy, na mzungumzia hapa Stan Bakora, ameweka wazi na yeye pia kuprint t-shirt ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba anamwombea lazi mtu mzima Harmonize kwa Kajala ili mradi tu aweze kurudi nyumbani kwa Harmonize mitaa ile ya Salasala. Bwana, hii yote ni kwa ajili ya watu kwamba wameona wazi kabisa kwamba Harmonize anaomba msamaha wa dhati kabisa, lakini pia vile vile ameona wazi kabisa kwamba Kajala Masanja anahitaji uwepo mkubwa sana wa Harmonize katika maisha haya ya Bongo Dar es Salaam Tanzania. Bwana, nikwambie tu kwamba Harmonize ana jina, ana pesa na pia vile vile ni mtu maarufu kwelikweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakijitahidi kumwombea Harmonize msamaha kwa Kajala ili mradi tu mambo yaweze kuwa sawa kabisa, na Harmonize akiwa sawa kiakili, basi mambo yatakuwa ni vizuri kabisa katika upande mzima wa Bongo Flava. Na ataweza kuachia iti baada ya hiti baada ya mpenzi wake Kajala Masanja kuweza kurudi nyumbani Salasala Konde Village. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, basi tusubiri tuone nini ambacho mtu mzima Konde Boy atakiandaa kwa ajili ya Kajala Masanja na kwa ajili ya Tanzania baada ya kupokea msamaha huo kutoka kwa Kajala Masanja. Bwana, ukiwa mdau, dondosha comment yako swala hili, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.